Clip jana ikienda viral. Jamaa anatuambia ya kwamba the kind of budget that we normally read is normally totally different from the one that we impose to wananchi. Sasa eti ile ambayo huwa tunasomewa kama ya last time tunaambiwa ilikuwa ya trilioni karibu 4, ati hiyo ni tofauti sana. Eti hawa jamaa huwa wanakuwa wameficha ingine chini ya maji. Mimi nataka kumwambia hivi, whereas the kind of information Ndindi Nyoro is giving us is good, where was he by the time he was holding the Budget and Appropriation Committee as the chairman? Isiwe eti mwanasiasa wakati anadhulumiwa na serikali ya Kenya akirushwa nje, akina Muturi, akina nani, eti sasa huyo mtu anaanza kujifanya mzuri kwa wananchi. And by the way, for the record, nikuchanue tu ya kwamba Ndindi Nyoro anafanya kazi bado na William Samoei Ruto. Usiniulize nilitoa wapi hiyo information, sababu haulizangi prophet wakiprophesize, so mimi ni prophet. Ndindi Nyoro the year 2025 mtamuona akisimama kiti, na hiyo ni strategy wametengeneza. Huyo si adui wa Ruto. Inasemekana Ndindi Nyoro mpaka ana lead one of William Samoei Ruto's company in Kenya. Huyo ni mtu ambaye pia amepewa shares mingi, vile alikuwa amepewa hiyo allocation mingi ya budget kuliko members of parliament wengine. Wewe hutaki kujiuliza kwa nini? Ni juzi tu watu wamegundua eti Kiharu constituency ilikuwa na pesa mingi. So Ndindi Nyoro walimkataza kumuondoa Gachagua kwa impeachment intentionally, ndio Wakikuyu wamhurumie. Wakishamhurumia sasa isemekana ati 2025 wacha tu, I mean 27 wacha tusimamishe Ndindi Nyoro. Akisimama agawanyishe kura ya Wakikuyu, waachie Wamunyoro kura kidogo, ama nyinyi hamuoni hivyo? Vile vile itafanyika huku Kisii, kuna plot huyo jamaa ambaye anaitwa the former president wa Supreme Court anaitwa David Maraga, pia atamwagiwa mabilioni ya pesa. Huyo jamaa wanataka aharibu kura ya Fred Matiang'i, alafu William Samoei Ruto apite katikati. So it is upon you people mjue ya kwamba wakati Ruto ataanza kutuambia ya kwamba eti amepunguza bei ya bidhaa muhimu muhimu, hiyo itakuwa ni uongo, na hiyo ni haki yako. Hufai kupunguziwa bei ya vitu dakika ya mwisho. Ukimrudisha anarudisha staili yake mbaya ya kuongoza Wakenya. So asanteni sana, si Mungu awabariki ndugu zangu.
Ndio hizo mada bana, sio kuongea vitu za ID hapa.
Wewe leta ID hapa.
Asante sana President wa Nakuru. Hii bunge yetu inaheshimu wageni na kila mgeni akikuja hapa ako na haki ya kutoa maoni yake.
Thank you so much.
Kwa majina yangu naitwa Nuru Malebo Okanga from Kakamega County, Matungu Constituency, Orera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA to be elected 2027. Mr. Speaker, tunapoongea mswada ambazo zinahusu Kenya yetu, you must to be careful, kwa sababu hii nchi sasa imekuwa nchi ya mabwenyenye.